Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. Katika darsa iliyotangulia nyuma tumekuwa tukizungumzia kadhia nzito ya kutokezea baadhi ya wanaoitakidi kuwa ni Waislamu wakawa wamevumbua tapo lenye kukataa hadithi za Mtume na wakawa wanatosheka na Qur'ani peke yake kwa kujiita sisi ni watu Qur'ania. Tukachukua nafasi ya kuzinduana, kukumbushana. Tunajua hatuwezi kulazimisha alilonalo mtu ndani ya moyo wake, isipokuwa nafasi tunayoitumia ni ile ile iliyomo kwenye aya za Qur'ani, fadhakir, onya tu wewe, innama anta mudhakkir, wewe ni mkumbushaji tu, lasta alaihim bimusaitir, hukuwa juu yao mwenye kuwateza nguvu kwa lazima waamini na wafuate, hakuna kutezana nguvu. Fadhakir in nafaati dhikra, na vile vile onya ukumbushe pale ambapo yataweza kunufaisha maonyo. Sayadhakaru man yakhsha, bila ya shaka japo mmoja ataweza kuiona njia ya haki, atakumbuka yule ambaye anaogopa, na bila ya shaka inajulikana, wayatajannabuha al-ashqa, atajiepusha na makumbusho hayo yule aliyekuwa shaqii, alladhi yasla an-nara al-kubra, ambaye atauingia moto wa Mwenyezi Mungu wakaosana. Hiyo ndiyo hali ilivyo. Katika kukumbushana kwetu tukataja ya kwamba daruratu sunna, ulazima wa sunna fi fahmi al-Qur'ani al-Karim, katika kuifahamu hiyo Qur'ani yenyewe, wao wanaojitakidi kwamba ni ahli Qur'ania, basi kuna ulazima wa sunna, lazima hadithi ya Mtume ifanye kazi hata uweze kuifahamu Qur'ani tukufu, na bila ya sunna Qur'ani itabaki ni usiku wa kiza, mtu atakuwa anafahamu anavyotaka yeye. Mifano tulioitoa ni kama vile mfano wa mwizi kwenye aya ya Qur'ani, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Tukasema kwanza ni mwizi namna gani, na halafu kwenye mkono ni sehemu gani nakatwa. Sunna ndo iliyokuja kubainisha ni mwizi namna gani na mkono ukatwe wapi, lakini Qur'ani iliacha hivi hivi tu. Mfano wa pili ukaja katika habari ya kutayamamu vile vile, ikabainishwa wazi wazi kutayamam kwenyewe ni sehemu gani ya mkono inayotayamamiwa katika hadithi iliyokuwa sahihi. Na leo insha Allahu taala tutataja baadhi ya aya ambazo kufahamika kwake aya hizo ilihitajia sunna kuingilia kati kuzifahamisha. Wa ilaikum ba'd al-ayati al-ukhra, na kwenu nyinyi enyi ndugu waumini, hizi zifuatazo ni baadhi ya aya nyingine, allati lam yumkin, aya ambazo haikuweza kumkinika, fahamuha fahman sahihan, kuzifahamu aya hizo kwa fahamu iliyokuwa sahihi, ala muradi llahi taala, juu ya makusudio ya Mwenyezi Mungu mtukufu, illa min tariqi sunnati, isipokuwa kutokana na njia ya sunna ndio zikafahamika aya hizo. Ya kwanza tataja kiasi kama tano kiasi hivi, na zitatosha kabisa kumkunjua macho yule ambaye anayo macho ya kutizama, basi atapata uoni, ataona. Kila mwenye kutafuta haki, basi kwa aya hizo tano zitatosha kuona, kuonyesha kwamba haiwezekani kuifahamu Qur'ani ila kwa msaada wa sunna. Mtume kaletwa, wa anzalna ilaika dhikra litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, na tukateremsha kwako Muhammadi Qur'ani hii ili wewe ndiye mwenye wadhifa niliyokupa uwabainishie watu kitu gani kimeteremshwa kwao wao au juu yao. Kwa hivyo aya ya mwanzo katika tano hizo, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ni aya iliyoko katika sura Al-An'am aya nambari 82. Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu, wale wenye kuamini, walam yalbisu, na wala wasichanganye au wala wasivalishe, imanahum, wasichanganye imani zao, bidhulmin, kwa dhulma yoyote. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani, wa hum muhtaduna, na hao ndio walioongoka. Faqad fahima ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika aya hii walifahamu masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu, qaulahu bidhulmin, tamko lake Mwenyezi Mungu bidhulmin, walilifahamu wao ala umumihi, juu ya mkusanyiko wake, kwa maana ya dhulma yoyote. Alladhi, mkusanyiko ambao yashmulu kulla dhulmin, unakusanya kila aina ya dhulma, walau kana saghiran, hata kama dhulma yenyewe ni ndogo. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, istashkalu alaya, wakaifanyia mushkil aya ya Qur'ani. Faqalu, ilibidi wamwendee mwenyewe mwenye wadhifa wa kubainisha kitu gani kimeteremshwa kwa watu. Wakamwendea, faqalu, wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayuna lam yalbis imanahu bidhulmin, yupi kati yetu sisi ambaye hakuchanganya imani yake kwa dhulma yoyote? Yupi atapatikana binadamu gani?
Tunajiona kuna baadhi wakati tukikutana japo watu wawili tukizungumza, tutatia kitu ndani yake kumsema mtu kidogo.
Tunapita majiani, mara macho yameangalia lile ambalo Mwenyezi Mungu halimpendezi kulitazama binadamu.
Chachanganya ndani ya imani zetu na dhulma vile vile.
Tunauziana na kununua na kuuza, ndani yake inapita dhulma japo ndogo. Wahalumma jarra, na hivyo hivyo katika mambo yote mbalimbali. Ayuna lam yalbis imanahu bidhulmin ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yupi kati yetu ambaye hakuchanganya imani yake na dhulma yoyote? Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuwekee wazi hapa. Aya imesema kuna watu maalum ndio watakaokuwa kwenye amani na wao ndio walioongoka peke yao. Alladhina lam yalbasu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sasa mambo haya yatakuwaje? Faqala sallallahu alayhi wasallam, ndipo mjumbe wa Mwenyezi Mungu akasema kuwajibu kwa kuwekea wazi, akawaambia laisa bidhalika, sivyo hivyo mlivyofahamu nyinyi. Innama huwa shirku, hii dhulma ya hapa, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin innama huwa shirku billah. Dhulma iliyokusudiwa hapa ni dhulma ambayo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtume akawaongezea maneno akawaambia, ala tasmauna ila qawli Luqman al-Hakim, kwani nyinyi hamkusikia neno la mzee Luqmani mwenye hikma katika sura Luqmani wakati anampa mwanawe mawaidha, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Jambo la mwanzo katika wasia wake alimwambia, mwanangu, katika uhai wako usije ukateleza ukamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa lolote, kwa sababu inna shirka, hakika ya ushirikina, la dhulmun adhim, hiyo kwa hakika ndiyo dhulma iliyo kubwa zaidi, kosa ambalo Mwenyezi Mungu hatolisamehe. Aya hiyo imepatikana katika sura Luqman yenyewe, nambari ya aya ni 13. Hadithi hii ya ufafanuzi aliotoa Mtume na suala la masahaba kumuuliza Mtume kuhusu aya ya Qur'ani, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Kwa hakika hadithi hii akhrajahu shaykhani, wameitoa mashekhe wawili, wa ghairuhuma, na hata maimamu wengine wasiokuwa wao. Hiyo aya ya kwanza. Utaona kwamba kama si sunna, kama si mtume wa Mungu pale, kama si hadithi pale, watu waliifahamu aya ya Qur'ani wengine na iliwatia mushkil, na bila shaka wengine wangerejea nyuma kwenye imani zao kama si ufafanuzi wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Wangeona haya mambo yatakuwaje, hatuwezi sisi kuishi namna kama hii. Nani atakayeweza kuishi bila kuchanganya dhulma yoyote kwenye imani yake, japo dhulma ndogo? Mtume akawekea wazi, akawaambia laisa kadhalika, sio kama hivyo mnaofahamu nyinyi. Hapa kwa hakika innama huwa shirku, ni ushirikina. Dalili ya kwanza hiyo katika aya za Qur'ani. Kuifahamu Qur'ani utaifahamu kwa msaada wa sunna, yani mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye wadhifa wa kuifahamisha Qur'ani al-Karim. Aya nyingine, aya pili yake, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru minas salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru ila akhir al-aya. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika aya iliyoko kwenye sura An-Nisa'i aya nambari 101, wa idha darabtum fil ardi, na wakati mtakaposafiri katika ardhi, falaisa alaikum junahun, basi hakuna juu yenu lawama, hakuna ubaya, an takusuru minas sala, iwapo mtapunguza katika sala. Swala yenyewe faraka 4 mkaisali kwa 2, na mtayafanya haya in khiftum, iwapo mtaogopa, an yaftinakum alladhina kafaru, kukufitinini wale makafiri, basi hapatakuwa na lawama kama mtapunguza sala. Suratul Nisa aya nambari 101. Fadhahiru hadhihi alaya, basi dhahiri uwazi inavyoonekana aya hii, yaktadhi anna kasra salah, ina hukumu kwamba Kupunguza swala fi safari, katika safari, namna ilivyo aya pale ilivyo, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Dhahiri ya aya inaonyesha mashrutun lahu alkhawfu, imewekewa sharti kupunguza swala ni hofu. Ina maana kama hakuna hofu hamna kupunguza sala. Ndivyo aya inavyoonyesha waziwazi. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, saala baadhu sahabati, aliuliza mmoja katika baadhi ya masahaba kumuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kumuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenye wadhifa kuifahamisha Qur'ani, nini makusudio ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Faqala, huyo sahaba akasema, ma baluna, nini habari yetu sisi na kusuru, tunapunguza swala, waqad aminna, ilhali tuko katika amani, tumepumzika, hakuna vita, hatuko safarini, tumekaa pahala hivi, amani tupu, mbona tunapunguza? Na Qur'ani, fahamu ya sahaba huyu ilikuwa in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, kwa sharti iwapo mtaogopa kukufitinini wale ambao ni makafiri. Qala, Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, hii ni sadaka ameitasadaki Mwenyezi Mungu juu yenu, ni ruksa maalum kakupunguzieni uzito wa ibada Mola wenu. Kwa hivyo faqbalu sadaqatahu, pokeeni Mwenyezi Mungu sadaka yake, msimsusie, msikatae. Na Mwenyezi Mungu anapenda wakati anapotoa ruksa watu waipokee kwa hima na heshima kubwa, kama anavyopenda Mwenyezi Mungu kutekelezwa amri yake ya fardhi, basi Mwenyezi Mungu anapenda vile vile an tu'ta rukhasahu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu, kama anavyopenda vile vile kutekelezwa mambo yake ya lazima. Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Kwa hivyo hii ni sadaka ameitolea Mwenyezi Mungu juu yenu, basi ipokeeni sadaka yake. Hadithi rawahu Muslim, ameisimulia Imamu Muslim. Hiyo ni aya nyingine ya pili yake. Kule walam yalbisu imanahum bidhulmin haikufahamika mpaka mtume kuweka wazi. Na vile vile Waarabu wanaojua Kiarabu sawa sawa, miongoni mwao wanajua kusoma na kuandika, hawakufahamu habari ya kwamba in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru kuwa si sharti. Wao walielewa kwamba ni sharti iweko hofu pale pahala. Hapana hofu, mbona mtume tunafanya kupunguza sala na tuko katika amani? Mtume akamwambia la, amefahamu vibaya, hii ni ruksa bwana, hii ni sadaka bwana, kaitoa Mwenyezi Mungu juu yenu, basi mpokeleeni Mwenyezi Mungu sadaka yake. Hiyo ya pili. Tunasogea kwenye aya nyingine ya tatu. Aya ya tatu, kauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema katika Suratul Maida, hurrimat alaykumul maitatu waddamu, imeharamishwa juu yenu nyinyi kula mzoga, nyama aliyokufa mwenyewe, wadamu na damu. Ikaendelea aya kutaja lahma alkhinziri wama uhilla lighairi llahi, lakini ilikuwa ni vitu viwili vitatu vimetajwa kwa majina. Fabayanati sunnatu, ni sunna ndo iliyobainisha, alqauliya, sunna ya vitendo, sunna ya maneno, anna maitatal jaradi, katika hao waliokufa maiti ya jaradi, panzi au nzige, wasamaki, na maiti ya samaki, walkabid, na vile vile katika upande wa damu, alkabid, ini, watihali, na wengu, ni katika sehemu za damu hizo. Hii minadami halalun, ni katika mambo ya halali. Nani kabainisha? Sunna ya maneno ya mtume ndo iliyokuja kubainisha hayo. Faqala sallallahu alayhi wasallama, bas akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika kuweka wazi hayo, uhillat lana maitatani wa damani, imehalalishwa kwetu sisi waumini, umma huu, umma wa mwisho, umma wa Nabii Muhammad, imehalalishwa kwetu sisi maitatani, aina mbili za maiti, wadamani, na aina mbili za damu, aljaradu walhut, aina mbili za maiti ni nzige na samaki. Ay samaku bijamii anwa'ihi, yani samaki katika namna zake zote, walkabidu wattihal, na ini na wengu katika upande wa damu. Hii damu jamid, sio damu masfuha, damu iliyoganda.
Sunna ya maneno hapo ikaweka waziwazi kitu gani kilichokuwa haramu na kitu gani kilichokuwa halali. Hadithi hiyo akhrajahu al-Baihaqi, ameitoa Imam Baihaqi wa ghairuhu, na wengineo, marfu'an wa mawqufan. Kuna waliosimulia hali ya kuwa hadithi imerufaishwa mpaka kwa Mtume, na kuna masahaba wengine wameitoa mawqufan katika maneno ambayo wameanzia kwa wao, lakini wa isnadun mawquf, na mategemezi ya haya hata kauli iliyokuwa mawqufu sahihun, ni sahihi, wa huwa fi hukmi almarfu', na kauli ya sahaba iliyokuwa mawqufu itapokuwa ni sahihi inaingia kwenye hukmu almarfu', li'annahu, kwa sababu la yuqalu min qibali ar-ra'yi, masahaba hawasemi chochote katika upande wa rai, itakuwa lazima yuko mmoja aliyemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aya ya tatu. Sunna ya maneno ilibainisha kitu gani haramu na ikavusha baadhi ya vitu kwamba katika hao wenye kufa wenyewe bila kuchinjwa hayumo maiti samaki wala hakuna maiti ya panzi nzige. Na katika upande wa damu ini halimo wala wengu halimo, maini na mawengu ni halali kwenu, kuleni. Qauluhu ta'ala, aya ya nne vile vile tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema qul la ajidu, Muhammad waambie, sema mimi sikuti, fima uhiya ilayya, katika yale ambayo yamefunuliwa kwangu mimi, muharraman, kwamba kuna kitu kilichoharamishwa, ala ta'imin, juu ya chakula, ya taamuhu, anachokula mwanadamu, sikuti kwenye Qur'ani mimi, illa an yakuna maitatan, isipokuwa kitu hicho kiwe ni mzoga, au daman masfuhan, au damu ichuruzikayo, au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe, fa innahu rijsun, hakika vitu hivyo ni najisi, au fiskan, au kibudu chengine, uhilla lighairi llahi bih, kilichochinjwa si kwa itikadi ya Mwenyezi Mungu, kimechinjwa kwa itikadi nyingine. Hii ni aya iliyoko katika sura Al-An'am nambari ya aya 145. Thumma jaat sunnatu, kisha baadaye ikaja sunna, faharamat ashiyaa. Aya imesema qul la ajidu, mimi sikuti chengine isipokuwa vitu hivi. Thumma jaat sunnatu, kisha ikaja sunna, faharamat ashiyaa, ikaja ikaharamisha vitu ambavyo lam tudhkar fi hadhihi alaya, havikutajwa katika aya hii. Na aya imekuja na maneno qul la ajidu, kakaulihi sallallahu alayhi wasallama, kama vile kwa mfano tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale aliposema kullu dhinabin minas sibai, kila mwenye meno makali katika wanyama wa porini, akluhu haramun, kula kwake ni haramu. Wa kullu dhi mikhlabin min at-tayri, na kila mwenye mdomo mrefu mkali katika ndege vile vile hawa ni haramun. Sunna ya Mtume ikaja ikavua vitu hivi kule kwenye Qur'ani, kul la ajidu, sikuti miche mingine, lakini Mtume Mwenyezi Mungu kaja akavivua vitu hivi. Wa fil babi, na katika mlango kama huu, ahadithun ukhra, mbali ya hii kuna hadithi nyingine, fi nahyi an dhalika, katika kukatazia vitu hivyo. Kakaulihi sallallahu alayhi wasallam, kama vile tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliposema yauma Khaybara, siku ya vita vya Khaybar, alisema inna Allaha wa rasulahu, alimtoa mtangazaji awatangazie Waislamu ya kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu na wa rasulahu, na mjumbe wake, yanhayanikum, wanakukatazeni wawili hao, an luhumi alhumuri alahliya, au katika riwaya nyingine an alhumuri alahliya alinsiya, kutokana na mapunda hawa wanaoishi na watu, wanaofanya kazi nao watu, sio wale punda milia mwituni, hawa punda ambao ni virongo virongo hivi.
Wanaotwikwa masoji ya nazi na wakapita katika jangusho la nazi mpaka ndani ya vichaka wakakusanya nazi, watu wakachukulia punda. Basi punda hawa ikaja uharamu wake katika siku ya vita vya Khaibari, baada ya Mtume kuambiwa na baadhi ya watu wengine madaktari, punda hawa wanakula mpaka vinyesi vya binadamu hawa, nyama yao inabadilika, inanuka vibaya. Mtume moja kwa moja kwa amri ya Mwenyezi Mungu aliyopewa aliharamisha nyama za punda hawa mijini, akasema fa innaha rijsun, hakika hawa ni najisi. Akhrajahu Shaykhani, hadithi wameitoa mashaikhi wawili Bukhari na Muslim. Hizo ni aya nne kuonyesha kwamba kufahamika kwake sunna iliingilia kati ikatengeneza, imma ikaeka wazi nini makusudio, au ikavusha baadhi ya vitu kama vilikuwa ni haramu ikavitenga ikawa ni halali, au vilikuwa ni halali ikaviharamisha vitu hivyo. Aya ya tano, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema katika sura Al-A'rafi kwenye aya nambari 32, Mwenyezi Mungu amesema qul, Muhammad sema kwa kuuliza, man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, ni nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu ambayo kayatoa kwa ajili ya waja wake? Nani kaharamisha huyo? Watayibati min rizqi, na zile nzuri nzuri katika riziki. Hebu waulize, mbona wengine wanasema kuna baadhi ya wanyama wanawatia alama, akifika umri wa miaka 5 wanakuwa ni haramu kwa wanawake, ni halali kwa wanaume tu, wanakuwa na sifa mbalimbali na watoga wanyama mashikio. Sasa hebu waulize, man harama zinata Allahi, nani aliharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu, allati akhraja liibadihi, ambayo kayatoa kwa ajili ya waja wake, watayibati min arrizqi, na zile nzuri nzuri katika riziki. Fabayanati sunnatu, hapa ilikuwa maana yake mapambo yote inaonekana kwa dhahiri ya aya ni halali, na kila riziki iliyokuwa nzuri anaipenda mtu ilikuwa ni halali tu basi. Man harama, nani kaharamisha? Fabayanati sunnatu, basi ukabainisha mwendo wa mtume aidan vile vile, anna min zinati, ya kwamba katika mapambo ma huwa muharramun, yako mapambo yaliyoharamishwa kwa baadhi ya watu. Faqad thabata ani nabii, sio kila mapambo ni halali tu kwa watu wote, hapana, ni sunna ndio iliyotenganisha, ama Qur'ani iliweka vile vile man harrama zinata Allahi. Faqad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika ilithibiti kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annahu, ya kwamba kharaja yauman, alitoka mtume siku moja, ala ashabihi, kwa masahaba wake, wa fi ihda yadaihi, na katika moja ya mikono yake miwili huyo sahaba, harirun, kuna hariri, wa fil ukhra, na katika mkono mwingine dhahabun, kuna dhahabu. Faqala, mtume akasema, hadhani haramun ala dhukuri ummati, viwili hivi ni haramu juu ya wanaume katika umati wangu, lakini hillun liinathiha, ni halali kwa wanawake wa umati wangu, ama kwa wanaume ni haramu. Habari ya mwanamume mzima kujitia machaini ya dhahabu shingoni haramu kwa hakika, haikubaliki kisheria. Akija akisema kwamba mbona Qur'ani man harama zinata Allahi, basi lazima arejeshe kwenye mtume mwenye wadhifa kuharamisha. Yeye ndiye mwenye kuweka wazi aya ya Qur'ani. Waanzalna ilaika dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik. Yeye ndiye mwenye wadhifa huo. Kwa hivyo hadithi hiyo akhrajahu al-Hakim, amaitoa Imam Hakim, wa sahahahu, na akaisahihisha. Wal ahadithu, na hadithi tulizosoma ambazo nyingine hatukuzisoma, fi maanahu, ambazo zimekuja katika maana kama hiyo, kathiratun, ni hadithi nyingi, maarufatun, tena zijulikanazo, fi sahihin, katika fi sahihaini, nyingine zimo ndani ya sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Muslim, wa ghairihima, na hata katika vitabu vingine vilivyokuwa si hivyo. Ila ghairi dhalika, kuelekea mpaka kwenye nyinginezo sio hizo, min al-amthilati al-kathira, katika mifano iliyokuwa mingi, al-ma'rufa, ijulikanayo, lada ahli ilmi, mbele ya wanavyuoni, bil hadithi wal fiqhi, waliozama katika ilmu ya hadithi na fiqhi, wanazijua hizo.
Kwa hivyo wa mimma taqaddama, kutokana na hayo ambayo yametangulia nyuma, yatabayanu lana, inabainika wazi kwetu sisi, ayuha alikhwa, enyi ndugu waumini, ahmiyata sunna, inabainika wazi ahmiyatu sunna, umuhimu wa sunna. Hiya atashri'u alislami, na umuhimu wa sunna ndiyo sheria ya Uislamu, imetegemea mtume wa Mungu. Bila ya mtume wa Mungu kusingekuwa na sheria yoyote ile kwa hakika. Na Uislamu kwa hakika bila ya mtume wa Mungu, bila ya hadithi, Uislamu kabisa hauwezi kupatikana. Lazima ingilie kati mtume wa Mungu. Fa innana, hakika basi sisi, idha aadana nadhara, wakati tunaporejesha mtazamo wetu, fil amthilati almadhkura, katika mifano iliyotajwa mmoja baada ya mmoja, fadhlan an ghairiha, wachilia mbali mengine ambayo tukuitaja, mimma lam nadhkur, ambayo tukuitaja mifano hiyo, na tayaqanu, tutayakinisha annahu, ya kwamba la sabilu ila fahmi alqurani, hakuna njia ya kufahamia Qurani alkarimi, Quran tukufu, fahman sahihan, ufahamu uliokuwa sahihi, illa maqrunan bisunna, lazima kuifahamu Qurani kuambatane pamoja na sunna ya Mtume insha Allahu taala. Kipindi tutakachowezeshwa na Mwenyezi Mungu kukutana tena, tutaingia kuzirejea aya hizi moja baada ya moja, tano tumezitaja, tutizame ule uhakika wake na uyakini wake, vipi sunna ilivyokuja kuweka wazi Qur'ani. Maana Qur'ani huwezi kuifahamu mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka kwa hadithi. Kwa hivyo wale wanaojiita Qur'ania, basi hiyo sunna yenyewe, hiyo Qur'ani yenyewe ndio iliyolazimisha kufuatwa mtume wa Mungu, ndio iliyomfanya mtume wa Mungu ni kigezo, lazima afuatwe. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Si mashairi hivyo hayo, si kauli mwingine hivyo, hiyo ni Qur'ani Karim. Imekuwa kwa nyinyi Waislamu kuhusiana na mtume wa Mungu nilokuleteeni ni kigezo kizuri. Kigezo kizuri kwa nani? Liman kana yarju llaha, kwa kila mwenye kutaraji mkutano na Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhir, na anataraji kwamba iko siku ya mwisho atahukumiwa, atahesabiwa, basi mtume wa Mungu amfanye kuwa ni kigezo kizuri. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub.